Tuelekee Machakos sasa ambapo naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi ameikashifu serikali kuu kwa kile alichokitaja kama kuanzisha mbinu za kudhalilisha na kutishia uhuru wa taasisi za serikali ambazo ni huru kama mahakama. Akizungumza huko Kola, Mwangangi amesema serikali inatishia idara ya mahakama, akisema hatua hiyo itaathiri ufanisi wa utoaji huduma katika idara ya mahakama. Matamshi ya Mwangangi yanakuja siku chache baada ya serikali kuondoa maafisa wa usalama waliokuwa wanamlinda Jaji Mkuu Martha Koome, hatua anayosema ilifanywa ili kuitisha mahakama itoe maamuzi ya kupendeza serikali kwenye kesi mbalimbali.
Sasa wameacha maneno ya Gen Z, sasa wameenda judiciary, kwa sababu tunajua Gachagua kwa ile kesi yako nayo kule kotini, tunajua yale yanaendelea. Judiciary wanatishwa kutolewa, ndio they rule very vile serikali inataka. Judiciary as per our constitution is independence. Respect institutionalism. Hiyo ni jambo la maana, and that is what Kalonzo stands for. I'm sure once he is in, maneno itakuwa sawa na tutaendelea.